Mwana HAS_BILLION, kuna taharuki kidogo imejitokeza, na ni taharuki ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Hennessy, msanii ambaye anapewa vyeo vya kuwa msanii wa kwanza kwa uvaaji wa nguo zenye kidogo thamani nzito kuliko msanii mwingine yoyote yule. Yani sio Harmonize, sio Alikiba, sio DiamondPlatnumz, sio Rayvanny, sio Jux na sio hata HAS_BILLION.
Mhm.
Amekuwa ni msanii pekee ambaye anatupia mavazi yenye gharama kubwa,
Na hayo mavazi yake yatakuwa yanatoka nje ya nchi, kwamba aenda kuyapokea bandarini.
sio ya Tanzania, ya made from abroad,
Mhm, sio ya hapa. Yananunuliwa kwa dola.
yanunuliwa kwa dola, sio kwa shilingi.
Uh-huh. Mm.
Ya, imekuwa ni hivyo, na of course pia nimeweza kuangalia, ni moja kati ya exclusive interview ambayo aliifanya, nikatazama kuna picha ambayo tuliipokea ambayo ilikuwa inamuonesha Hennessy, inamuonesha DiamondPlatnumz, inamuonesha pia Jux, lakini pia kwa chini anaonekana Hennessy akiwa anafanya exclusive interview.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza kukutana na hiyo picha, nadhani pia atakuwa anafahamu.
Mm.
Sasa kwenye hii exclusive interview ndio inasemekana kwamba yeye alisema ndo msanii anayevaa nguo za gharama kubwa kwa Bongo, kwa wasanii.
Mm. Za gharama Bongo. Mhm.
Tunajua kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni wakali sana kwenye mavazi.
Mhm.
Ninapolitaja jina la Jux waga sio geni, eh?
Yep.
Na ni moja kati ya watu ambao wamefikia hatua mpaka usafi wao umewafanya kutengeneza brandi zao, na leo ana brandi kubwa ambayo inafanya vizuri kibongo bongo.
Mm. Mhm.
Yani unapotaja Bongo Da ama Bongo Mwanza, Bongo Kahama, Bongo KG, anafanya vizuri.
Mm. Mm. Bongo Kigoma. Mhm.
The African Boy imekuwa ni kama brand fulani hivi ambayo inafanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Lakini pia tukitazama namna ambavyo yeye binafsi anavaa, uvaji wake, he's very smart, he's a smart guy tunasema, eh?
Mhm. Fasheni zake za mbele sana.
Yeah, yani anajitahidi sana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo linapokuja swala la Hennessy kuhitaji kuwa msanii ambaye anavaa nguo za gharama, inakuwa ni issue kidogo, kwa sababu kuna watu ambao tunajua anavaa nguo za gharama.
Anajitahidi. Mm. Mhm.
OMMY_DIMPOZ ni msanii ambaye anatupiamo, anavaga vizuri, yeah, na anaonekana pia ni mkali wa fasheni.
Anatupiamo. Mhm. Mm.
OMMY_DIMPOZ ushawahi kumuona labda amevaa kawaida?
Ah, hapana, mavazi yake yeye sio ya nchi hii. Ana mavazi fulani hivi ambayo anajua yeye. Kwa hiyo naye ni mtu ambaye anaenda na fasheni. Yeye Hennessy anavyosema yeye anawazidi wasanii wote Bongo, sidhani kama ni kweli.
Yeah.
Unajua Jux kwanza mavazi yake yeye mwenyewe waga anapigilia na ana design yeye mwenyewe.
Yeah, sure, ni designer mzuri sana, na sio designer tu.
Mm. Mm.
Jux nadhani asingekuwa mwimba mziki angekuwa video king,
Mm. Oh my God.
kwa sababu ana muonekano tu mzuri ambao akitokelezea kwenye video unapenda.
Mm. Sio kwamba angekuwa mtengenezaji wa mavazi.
Mtu wa fashion, inawezekana pia, kwa sababu pia ni kitu ambacho kiko kwenye damu, ni cycle ya maisha yake, ni mtu ambaye tayari ameshakuwa design hiyo.
Mhm. Mm. Mm.
Tumeona vitu vingi, kuna ilifikia tu watu wakawa wanasema Jux is the number one fashionista kwa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni mtu ambaye inabidi apewe cheo cha kuwa msanii wa kwanza kwa kuwa sehemu ya wasanii ambao wanavaa, wanatengeneza mavazi fresh kabisa na wanakaa poa, wanadamsh.
Mm. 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 Nahisi hiyo fashion iko ndani ya damu yake tangu akiwa mtoto.
Ni sehemu ya maisha yake.
Mhm.
Yeah, of course pia ukitazama ana vinyimbo vya zamani ambavyo bado alikuwa anaonekana kama vile alikuwa anapendeza.
Mm. Mhm.
Na ukiangalia kuna baadhi ya nyimbo pia ukiachana na Jux, kwa mfano tunamfahamu DiamondPlatnumz ni mvaji mzuri sasa hivi. He is very smart kwenye karibia kila engo ambayo unamuona nayo.
Yep. Mhm.
He is very smart kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Yeye kwenye video ya Mbagala alionekana amevaa kikofia fulani hivi, kishati fulani hivi, alafu na kicheni fulani, kikofia amekipinda, ikaonyesha kwamba ulimwengu wa fashion, it is in his blood, iko pale kwenye damu yake.
Mm. Eh. Mm. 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 Lakini kwa sasa hivi anapenda kuvaa mikoba. Najiuliza ile mikoba ile anaovaa. Kuna mikoba fulani ukiangalia haraka haraka inakuwa kama vile ya kike, si ya kike. Hata hapo kwenye picha ambayo inapita hapo Mwana Hasbi anaweza akatazama vizuri.
Akawa anaiangalia.
Kavaa suti nyeupe lakini kaweka na mkoba ambao kwa mimi unanipelekea ule mkoba umekaa kama vile design fulani ya kike fulani hivi. Hasa najiulizaga, au sasa hivi mikoba tunabeba watu wa aina yote, si wanaume si wanawake, au ni fashion yake yeye mwenyewe, au ndo mikoba ambayo imeingilia kwa sasa hivi?
Ni baraa. Ni nadhani nisi confirm zaidi.
Mhm. Mm.
Mwana HAS_BILLION anatusikiliza ata confirm kwa njia ya comment, ila ninadhani ya kwamba fashion mara nyingi inaonyesha vitu ambavyo Tunakuwa sisi hatujavizoea.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana mfano Jux akitokelezea, baadhi ya watu wanasema wow, wengine wanasema du.
Mhm.
Yaani kila mmoja anapokea kwa namna ambavyo anaona yeye.
Okay.
Na kwenye upande wa fashion huwa unaenda pia beyond where we are.
Mm.
Unafanya kitu ambacho wengi hatujazoea. Kwa hiyo inawezekana pia hii fashion, kwa sababu sisi tumezoea kuona wanawake wanazibeba hizi mikoba ama hii pochi fulani hivi, tunazoea
Mm. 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 Lakini kuna mikoba ya kiume ambayo imetokea sasa hivi, ila imekaa kiumeume.
kama ule wa kwangu
Ila wanabeba watu wote, jinsia yote unakuta wamebeba, lakini imekaa kimuundo fulani ambayo imewekwa kwa ajili ya wanaume.
ya wanaume, ambapo mtu akichukua unamsaidia kuweka vitu vyake kirahisi, lakini pia ina maintain jina.
Lakini huo wa Diamond sasa sijajua, labda ni fashion ambayo imekimbilia kwa sasa hivi.
Tusubirie wa Hennessy naye pia ambaye anavaa na anakuwa na mikoba ya gharama zaidi.
Aha. Aha.
That is all in all. Lakini pia nimesoma comment ya moja kati ya watu ambao ameweza kujitokeza, amekuja akacheka sana na akasema eti Hennessy anasema yeye ndiyo msanii wa kwanza Bongo kwa kuvaa mavazi ya bei kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kulikoni wasanii wote Bongo ya kweli hayo, anamzidi Diamond na Jux kwenye kuvaa?
Mm.
Sitaji kuamini. Yeye mwenyewe pia amekuja akauliza swali kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta mambo mengi zaidi, lakini all in all, nadhani mimi yeye ni sehemu ya wasanii ambao wanavaa vizuri.
Mm. Mm. Unaweza ukaamini kwamba hata Nandy anaweza katokea hapa akwambia mimi navaa nguo za gharama kuliko wasanii wote wa kike, ndio?
Nandy.
Yaani unajua mtu anasema kutokana na yeye anavyovaa anaona hii ni nguo ya gharama mtu fulani hana. Kumbe mtu fulani anayo ya zaidi ya hiyo alionunua.
Ya gharama kubwa zaidi.
Mhm. Kwa hiyo ni huyo anajisifu yeye kama yeye.
Mimi naamini pia kwamba kila msanii sometimes anatafuta namna ya kujibrand.
Mm.
Kwa hiyo maybe ameamua kujibrand kwa design kama hiyo, lakini kwa upande wa Mwana HAS-BLLION atuambie yeye.
Mhm. Mm.
Mwana HAS-BLLION ni msanii gani ambaye anavaa nguo za gharama zaidi Tanzania unayemfahamu wewe?
Mm.
Na ni msanii gani pia ambaye wewe kwa upande wako unahisi huyo akitupia huwa anapendeza, mbali na kwamba anavaa nguo za gharama? Kuna mwingine unajua huwa anavaa nguo za gharama lakini anakuwa kama vile ametupia amo, yani anavaa, yani zinamvaa badala yeye kuzivaa. Anashindwa kuwa mtu ambaye anapendeza ama anafanya nini. Lakini kwa upande wa mimi ninachokifahamu, Hennessy anapendeza. Kwa hiyo simpi kile kichao kikubwa kwamba ndo msanii pekee ambaye anavaa nguo za gharama, ila anachokitambua ni msanii ambaye anapendeza. How about you?
Ni kawaida kwa sababu wasanii wote wako vile vile. Huyu atakuja atakwambia mimi navaa zaidi ya mtu fulani. Hata Dogo Janja aishajitokeza naye akavaa, mimi siwezi nikarudia nguo mara mbili. Akajitokeza tena msanii mwingine akakwambia mimi nikivaa viatu leo, kesho fulani anakuja anavichukua.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu anaongea kutokana na yeye mwenyewe anavyoona. Labda washikaji zake
Mwana HAS-BLLION ni kwa njia comment. Tuambie ni msanii gani ambao unahisi wanatupia zaidi, lakini huyu Hennessy anasema ndo msanii number 1 in Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.